Ulisema sipati baby, huyu nani? Ulisema sipati mtoto mkali, huyu.
Moja kati ya vitu ambavyo tunaweza tukavisema ni kwamba sasa hivi Kajala Masanja anaenjoy sana maisha. Tunaweza kusema kwamba amejipata, japokuwa ashajipata muda mrefu, lakini kwa sasa hivi amejipata, kwa sababu sasa hivi unaweza kuona kabisa ana familia yake nzuri, ana mtoto wake Paula ambaye kwa sasa pia amempatia mjukuu ambaye anafahamika kwa jina la Amara, lakini pia kwa sasa hivi pia ana mkwe wake Marioo Toto Bad, na kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba Kajala anaenjoy sana maisha akiwa na familia yake hiyo. Na hii ni video clip ambayo umeiona imeanza hapo, ni video ikimuonesha Kajala akiwa zake kwenye yacht akiwa anaimba wimbo wa mkwe wake Marioo, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Unanichekesha. Tunafahamu kwamba huu wimbo ni wimbo mpya wa Marioo na kwa sasa hivi una trend sana na unatamba sana, na huu wimbo una maadhi fulani hivi ya kumsema ex ambaye pengine aliachana na mtu kwa bahati mbaya ama kiutani utani, lakini mwenzake akafanya serious kwa sababu ya vipande ambavyo vipo humo ama lyrics ambavyo zipo kwenye wimbo huu. So maneno hayo ni Kajala akiwa anayaimba, na wengi wanasema kwamba kwa sasa hivi Kajala anafurahi moment ambayo Harmonize anaipitia kwa sasa hivi. Wengi wetu tunafahamu kwamba Harmonize ameachana na mpenzi wake Posh Queen, nyimbo ambayo sasa hivi Marioo ameiachia, basi Kajala amekuwa akiipenda sana na akiwa anaimba sana. Ni kawaida kwa Kajala kumsupport mkwe wake, tunaona kila akitoa wimbo basi anakuwa anamsupport, lakini kwenye hii ngoma ambayo ina mahadhi zaidi ya ex imekuwa ikimgusa zaidi, na ni miongoni mwa ngoma ambayo pia hata Marioo alisema kwamba ni miongoni mwa ngoma ambayo Kajala alitokea kuikubali zaidi hata kabla ngoma hiyo haijatoka. So watu wengi wamekuwa wakihusianisha ngoma hii kama ni nyimbo ambayo Kajala anamwimbia ex wake Harmonize. Na hapo kama unavyomsikia Kajala anakuambia, si ulisema sipati baby, huyu nani? Si ulisema sipati mtoto mkali, huyu nani? Inaonekana kwa sasa hivi Kajala amejipata na yupo kwenye mahusiano mazuri ambayo yanampa furaha zaidi kwa sababu tu ya ngoma ambayo anaimba hiyo na lyrics ambazo anaziimba. Kama ambavyo unamuona Kajala ni anaenjoy kweli kweli, na pengine hili linaweza ikawa ni dongo kwa ex wake, kwa sababu wengi wetu tunafahamu ex wake ambaye kwa sasa hivi ambayo tunamjua ni Harmonize, na Harmonize sasa hivi ameachana, na miongoni mwa visa ambavyo wambea walisema pengine sababu ya Harmonize na Posh Queen kuachana ilikuwa ni Kajala, ikiwemo Mwijaku amekuwa akilishikia bango swala hili kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana, na kuachana kwa Posh Queen pamoja na Harmonize sababu kubwa ilikuwa ni Kajala. So kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema tu kwamba hili ni dongo ambalo Kajala ameliachia kwa ex wake Harmonize kwamba si ulisema sipati baby, huyu ni nani ambaye niko naye kwa sasa hivi? Na kama tunavyofahamu kwamba wawili hawa walishawahi kuwa kwenye mahusiano, lakini pia wakaachana, walivyoachana wakaja wakarudiana tena, na baada ya kurudiana basi waliweza kuvalishana mpaka pete ya uchumba, lakini pia mambo hayakuwa kwenye upande wao, wakaweza kuachana pia na kila mtu akaweza kumove on na maisha yake. Mpaka sasa hivi tunaona Harmonize akawa na Posh Queen, lakini kwa sasa hivi wameachana, lakini pia Kajala pia aliendelea na maisha yake. Na siku ya jana pia Harmonize aliweza kuandika neno kupitia ukurasa wake wa Insta story kwamba I miss you. So haikufahamika pengine ni kwamba amemiss Kajala ama amemiss Posh Queen. So cha msingi ni wewe kuendelea kutufuatilia sisi Wabobezi kupitia ukurasa wetu wa Instagram pamoja na ukurasa wetu wa TikTok pamoja na ukurasa wetu wa hapa hapa YouTube. Like, comment, share, lakini pia subscribe kama bado hujafanya hivyo, kwa sababu ukisubscribe alafu ukabonyeza alama ya kengele utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa ambazo zinakuwa zinatokea kwenye ulimwengu wa burudani, lakini pia kwenye ulimwengu wa siasa na kila kona ya ulimwengu utaweza kuzipata hapa hapa. Mimi naitwa Genevieve, Gen Viva, keep watching.